Ndugu zangu, naomba tusalimiane kwa salamu maalum ya maadhimisho ya shukurani kwa Mungu wetu. Nikisema miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God, wewe utaitikia Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Upo tayari? Haya, twende. Miaka 85 ya TAG, hata sasa Bwana umetusaidia. Turudie tena, miaka 85 ya TAG, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Haya, tunayo salamu yetu ambayo ni ukili wa imani wa dira yetu ya maendeleo ya miaka 13, yani 2020 mpaka 2033. Hii ni kauli yetu ya imani na tamko letu katika miaka hii 13. Na sisi tunafahamu kwamba ukili unaumba, unachokikili ndicho utakachokipokea. Najua tumesalimiana sana, lakini naomba tena, hebu tusalimiane kwa kishindo. Haya, miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwanza unakuwa umesimama, alafu unanyosha mikono yote miwili juu. Haya, twende kwenye ukili wetu wa miaka 13. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba usikae. Sisi kanisa la TAG tumepewa neema ya kuwa viongozi wa CPCT, Umoja wa Baraza la Wapentekoste wote Tanzania, ambao una wanachama 128, madhehebu 128. Na kesho kutwa tuna mkutano, wako wanachama wapya karibu 50 ambao watapokelewa, na tutakuwa na, wakipitishwa na mkutano mkuu, tutakuwa na wanachama madhehebu karibu 178. Sasa sisi kama CPCT, TAG ndio viongozi, na tuna dira ya maendeleo ya Baraza la Wapentekoste, dira ya miaka 10 ambayo inaisha mwaka 33, na maaskofu wote nchi nzima wa Kipentekoste tumekubaliana tamko letu la dira ya miaka 10 ya Wapentekoste. Tunasema hivi: palipo na umoja, unasema Bwana huamuru baraka. Nikisema Bwana huamuru baraka, unasema palipo na umoja. Haya, tuinue mikono yetu juu wote, twende tena. Haya, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Bwana huamuru baraka palipo na umoja. Hebu mara ya pili tena, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Bwana huamuru baraka palipo na umoja. Asante, naomba tuketi. Sasa mgeukie mwenzako, mwambie wewe mwenzangu. Hebu mgeukie, mwambie wewe mwenzangu. Mwambie usilegee wala usichoke. Leo ni kilele cha maadhimisho. Mwambie inatokea mara moja tu baada ya miaka 85. Acha kulegea legea na kuchoka.
Lazima tuitendee haki siku hii ya leo mpaka mwisho. Haya, tulia katika uwepo wa Bwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye upo hapa leo ukimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ilikuwa aje hapa, lakini kwa sababu zisizozuilika umekuja wewe kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mstaafu wa nchi ya Benin toka Afrika Magharibi na rafiki yangu na rafiki wa TAG Thomas Boni Yayi, mpendwa makamu askofu mkuu wa TAG na kamati yote ya utendaji, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wapendwa viongozi wa ngazi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa mliopo hapa, wapendwa maaskofu wakuu na kamati kuu za madhehebu ya Assemblies of God kutoka bara la Afrika ambao mko hapa, pamoja na maaskofu na kamati kuu kutoka makanisa ya CPCT yaliyopo hapa nchini, yani Baraza la Umoja wa Wapentekoste. Wapendwa viongozi wa kanisa la TAG ngazi mbalimbali na washirika wenzangu wa TAG, wamishonari wote mliopo hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu wote katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kipekee sana namshukuru sana Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Tulianza maadhimisho haya mwezi Januari, ngazi ya uzinduzi, na kisha tukawa na maadhimisho ngazi ya idara za taifa, tukawa na maadhimisho makanisa ya mahali pamoja kumshukuru Mungu, na kisha mwezi wa sita tumehitimisha maadhimisho ya shukurani kwa Mungu kwa majimbo yote 71, na tulipanga kwamba leo tarehe 14 tukutane hapa Dar es Salaam katika uwanja huu wa Uhuru katika kilele cha ibada yetu ya shukurani kwa Mungu kwa kutimiza miaka 85 ya kuwepo kwa kanisa la TAG. Sasa ukipanga jambo halafu Mungu akalitimiza, ndugu zangu, tunafanyaje? Tunamshukuru sana. Hebu basi ukiwa umekaa, inua mikono yako juu, hebu mpe Yesu makofi mengi ya shukurani kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo. Naomba wa TAG wenzangu, hebu inua tena mikono yako kwa kumaanisha kabisa, mwambie Mungu asante sana kwa siku hii ya leo la kanisa letu la TAG. Pokea sifa Yesu.
Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Mwokozi. Pia namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupokea mwaliko wetu ili kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG. Ilipotokea kuwa Mheshimiwa Rais amebanwa na majukumu ya kitaifa na hivyo hawezi kuja mwenyewe na kuwepo hapa, Mheshimiwa Rais kwa busara yake hakutuacha wakiwa, lakini amemtuma mtendaji wake mahiri Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kuwa mwakilishi wake. Nasi tunamshukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wako leo pamoja nasi ni ishara tosha kabisa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakika anaipenda sana TAG, anaithamini sana TAG na anatujali sana TAG. Hivyo tunasema asante, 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 asante sana. Kipekee napenda kumpongeza sana rais wetu na serikali yake kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya bara na visiwani kuliletea nchi yetu ya Tanzania maendeleo makubwa. Hongereni sana sana sana. Mimi tunaposema maendeleo, labda nitoe ushuhuda, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi tangu mwaka 89 nimekuwa makamu askofu wa jimbo wakati huo la Mashariki, ofisi ikiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimesafiri miaka 10 ya makamu askofu mkuu kwa mabasi kuja Dar es Salaam. Alafu nikawa makamu askofu mkuu ofisi iko Dar es Salaam. Nasafiri kila wiki kuja Dar es Salaam ofisini kwa miaka 4. Alafu nimekuwa askofu mkuu ofisi iko Dar es Salaam. Nasafiri kutoka Morogoro zaidi ya miaka 14 na kuja Dar es Salaam kwa mabasi, wakati mwingine hata na malori. Lakini na hatuna kiwanja cha ndege pale cha kutumainiwa. Kwa hiyo imekuwa inanichosha kukaa masaa 5 barabarani, masaa 4 barabarani. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipokuja kwenye maadhimisho haya, nimetoka Morogoro, maana naishi Morogoro, nimetoka pale siku ya Jumapili saa 1:30 usiku. Saa 3:30 usiku nilikuwa jijini Dar es Salaam. Ndani ya saa 1:30. Na hiyo peke yake, yani mimi imeniletea ukombozi, imeniletea raha. Na sasa nimeambiwa kile kipande cha Dodoma na chenyewe kinaanza mwezi huu, na ofisi kuu imehamia Dodoma. Kwa hiyo sasa nitapunguza masaa 3 ya safari kwenda Dodoma na masaa 3 ya safari kuja Dar es Salaam, jumla masaa 6. Jamani, haya ni maendeleo. Hebu tumpe Mungu makofi mengi sana ya shukrani kwa sababu ya SGR. Tunawapongeza pia serikali kwa kudumisha amani, kudumisha umoja, Kudumisha utulivu na uhuru mkubwa wa kuabudu katika nchi yetu. Na kwa sababu ya amani hiyo iliyodumishwa, umoja na utulivu na uhuru huo wa kuabudu uliodumishwa, hiyo imekuwa ni tunu ya kipekee ambayo imeliwezesha kanisa la TAG na madhehebu mengine nchini kupiga hatua kubwa sana za maendeleo kama tunavyoona leo. Hebu tumshukuru Mungu kwa amani, umoja, utulivu na upendano ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee napenda kuwapongeza viongozi wa kanisa zuri sana la TAG wa ngazi zote, wachungaji na washirika wote wa TAG kwa kujitoa kwa hali na mali kwa miaka 85 mfululizo, na hivyo kulipelekea kanisa kupata ustawi na mafanikio makubwa katika nyanja zote. Asanteni sana watumishi ngazi ya taifa, ngazi ya majimbo, ngazi ya sehemu, ngazi ya kanisa la mahali pamoja na ngazi ya idara. Asanteni, asanteni na Bwana awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutambua wema wa Bwana, ukuu na uaminifu wake na matendo makuu na miujiza na maajabu ambayo Mungu amelitendea kanisa zuri sana la TAG kwa miaka 85 mfululizo, Baraza Kuu la TAG liliamua maadhimisho ya kilele yafanyike katika ngazi za idara, ngazi za taifa, ngazi za kanisa la mahali pamoja, pamoja na sehemu, jimbo na kisha taifa, kwa lengo la kumshukuru sana Mungu kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi 92 na mstari wa kwanza kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Na unajua Biblia inasema wapumbavu ndio hawataki kushukuru na wajinga ndio hawataki kushukuru. Na TAG tumekataa kuwa kati ya wapumbavu na kati ya wajinga. Tumeamua kumshukuru Bwana kwa sababu ni jambo jema kumshukuru Bwana. Hivyo Mungu ndiye mlengwa mkuu wa maadhimisho haya, na tunazo sababu kubwa tano za kumshukuru Bwana. Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kuliongoza vema sana kanisa la TAG kwa miaka 85 mfululizo. Jamani, tumpe Mungu makofi kwa kuliongoza kanisa la TAG miaka 85 mfululizo. Sababu ya pili, tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa mpaji na kukutana na haja na mahitaji mbalimbali ya kulikuza, kuliongeza na kulizidisha kanisa la TAG. Wa TAG wenzangu, Bwana amekuwa mpaji wetu kama kanisa. Hebu tumpe Mungu makofi mengi ya shukurani kwa upaji wake. Sababu ya tatu, tunamshukuru sana Mungu kwa kuliwezesha kanisa kutimiza maono, makusudi na mikakati yake ya maendeleo. Mungu ametuwezesha kwa hekima, kwa maarifa, kwa busara, na ametuwezesha kutimiza maono, makusudi na mikakati mbalimbali ya maendeleo kwa miaka 85 mfululizo. Jamani, hebu tumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kama kanisa la Bwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sababu ya nne ya kumshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa kulipa kanisa kibali ndani na nje ya nchi. Mungu amelipa kanisa la TAG kibali ndani na nje ya nchi. Katika maadhimisho haya tuna wageni zaidi ya 300 kutoka katika nchi mbalimbali.